Ndo jina ambalo lina brand hiyo safari ya Mheshimiwa Rais. Kiukweli mimi nampongeza na amefanya kazi nzuri sana. Na niseme inahitaji passion kufanya jambo hilo. Mimi ni mhifadhi na ni mdau mkubwa sana wa mambo ya utalii. Na naamini Mheshimiwa Rais ni mdau mkubwa sana wa mambo ya utalii. Lakini ukiachana na hilo, kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba anakuza uchumi na kuifungua nchi kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo anachokifanya, anatekeleza jukumu lake namba moja. La kwanza ni kukuza uchumi. Utalii ndani ya nchi sio kitu cha kubeza. Tanzania ni moja kati ya nchi yenye vivutio vingi sana vya utalii duniani. Pengine iko ndani ya top 3 au top 5. Ni ya nchi ya pili kwa vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais anafanya jambo kubwa, lakini kikubwa sisi Tanzania ni nchi ambayo haifungamani na nchi yoyote. Kwa hiyo mimi ningeomba tu hiyo kazi iliyofanyika watendaji wake wamsaidie. Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi. Delegation kubwa ya nchi iende kwenye nchi zingine, China, nchi za Kiarabu, Uingereza, ili tuweze kujifungua zaidi. Lakini kiukweli kazi ni kubwa, turnover ilikuwa ni kubwa sana kwenye uzinduzi huo, na mwisho wa siku anayenufaika ni Mtanzania. Watalii wanavolala kwenye hoteli zetu, wanavotembelea mbuga zetu, wanavolipa viingilio, wanalipa gharama za hoteli, pesa hizo ndo zinatumika kujenga shule, mahospitali, elimu na mambo kama hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ameupiga mwingi sana.